Kampuni ya Meta inayomiliki mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na WhatsApp imetangaza kuanza kuuza alama ya verification, yani Blue Tick.
Oh my gosh.
Meta wameanzisha huduma mpya iitwayo Meta Verified ambapo kila mtumiaji atalipia ili kumiliki au kupata Blue Tick. Huduma hii imetangazwa na Mark kupitia ukurasa wake wa Facebook ambapo huduma itaanza rasmi wiki hii katika nchi ya Australia na New Zealand na zingine kufuata baadaye. Blue Tick ni ishara au alama ya verification inayotumika kwenye mitandao ya kijamii kutoa mwongozo na kufahamu peji au kurasa za watu maarufu na makampuni maarufu. Mack amesema Meta inategemea kuuza verification kwenye Facebook na Instagram kuanzia dola 11.99 ambayo ni sawa na shilingi 28,000 kwa watumiaji wa simu za Android na dola 14.99 ni sawa na shilingi 35,000 kwa watumiaji wa simu za iOS. Ili kununua alama ya verification na akaunti yako kuwa verified ni lazima mtumiaji awe na kitambulisho cha taifa, yaani awe na NIDA au kitambulisho cha mpiga kura au leseni ya udereva. Baada ya akaunti yako ikishakuwa verified, faida utazozipata katika akaunti yako au page yako: moja, kuongeza ulinzi kwenye ukurasa au page yako. Mbili, verification itakusaidia kupata huduma kwa wateja kwa haraka. Video ijayo nitaenda kukuelekeza ni jinsi gani au ni njia zipi ambazo uzitumie kuweza kununua Blue Tick na akaunti yako kuwa verified. Kama umependa hii video usisite kulike, kucomment, pia share ili na wengine waweze kujifunza kupitia video hii. Kisha subscribe ili kuendelea kupata mwendelezo wa video ambazo tunakuwa tukiziandaa mara kwa mara.